Tulia. Kimya. Toka kimya. Kimya. Nataka ndo nikupe wanzuki. Ndo nikupe wanzuki. Nataka ndo nikupe wanzuki.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Ndo nakuitaga kumbe ndo koko umekaa huku. Ndo ninapopataga sauti ya kukuita nasema ndo umekaaga huku. Ndo nataka nikupige, ndo nitomboke na wewe na ngai. Nataka nikupige makofi kwa sababu kama ndo ninaitaka mtu, alafu mtu ndo aitikage ndo inakuwaga jeuri. Si ndio? Kwa nini unashinda kunielewa wewe mwanamke? Ndo nataka ndo nikupige na vile nisikilize ndo kwa makini. Ndo nilipokuita mara ngapi ndo unakujaga ndo auji. Ndo nakuulizaga shivivi te. Ndo ninasema nilipokuita nimekuita mara ngapi na auji. Ndo unanidharau. Ndo unanionaga mimi sopolo la kopolo. Ndo unanionaga mimi kama ndo mjingaga kabisa. Ndo najuaga ni nini? Ndo naijuaga ndo nini? Sema ndo kelubu. Ndo nini? Tulia. Tulia. Kimya. Ndo kaa kimya. Kimya. Nataka ndo nikupe wanzuki. Ndo nikupe wanzuki. Nataka ndo nikupe wanzuki.
Amka! Amka! Heri, amka! Heri! Mimi nataka kukua jamani. Kwa nini umeondoka? Kwa nini? Kwa nini? Mary, Mary amka basi. Amka, amka nakwambia. Hatugombani tena Perry. Perry amka. Hatugombani. Kwa nini lakini Mungu yote haya mimi? Perry, amka basi mamangu, nakwambia ukweli, haki ya Mungu sikudanganyi ukiamka. Haki ya Mungu naomba. Amka, mbona umekufana? Amka baba. Mimi nikukusudia kukuua.
Yupi ni mweleze isi atunze kabisa kabisa isi ni nani ni mweleze isi atunze kabisa kabisa isi mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote.
Wananong'ona nong'ona tu, hawajui chochote. Wanazungumza zungumza tu, hawajui chochote. Wananong'ona nong'ona tu, hawajui chochote. Wanazungumza zungumza tu, hawajui chochote. Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu, ya upele na fangasi weka mbewa. Nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu, ya upele na fangasi weka mbewa. Yaani huu mtaa mgumu. Yaani kila nikipitaga hapa sasa ndio wateja wanakuwaga wagumu. Sijui hizo panya wanakamataga kwa mikono. Nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu, ya upele na fangasi weka mbewa. Yaani leo mtaa umekauka kweli kweli, ila watanunua tu hivyo, na hata wasiponunua na wafata umo umo majumbani mwao sasa, kwa sababu mimi sina pakula. Nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu, ya upele na fangasi weka mbewa. Nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu, ya upele na fangasi weka mbewa. Jamani, mbona mjitokezi sasa kununua masumu hivyo? Au mnataka haya masumu nijitege mimi mwenyewe? Watu najua huko mna mapanya sugu sasa, hayo linaua sasa lisumu hilo, yani linaua panya mpaka libinadamu. Mimi ndio Mr. Masumu, nauza sumu ya panya, ya mende na ya kunguni, ya mbu.
We muuza sumu, muuza sumu, naomba usimame hapo.
Yupi ni mweleze isiri, atunze kabisa kabisa.
Karibu sasa hivyo dada.
Asante.
Dada karibu sasa hivyo. Yaani hapa ndo pana masumu yenyewe ambayo duniani kote hayapatikani, yanapatikana kwangu. Afu na mimi ndo niko kwenye dunia yenyewe. We sema unataka lisumu gani? Yaani mimi nina masumu ya kila aina sasa. Yaani kuna yale mapanya sasa hayo ambayo yanakuaga yana meno kama msumeno, yanakata hadi singboard ndani. Yaani umejenga lijumba lako la samani hapo kweli dada yangu likaharibiwe kweli masingboard na lipanya. Sasa ndio niambie sasa, wewe una shida na lisumu gani sasa hivyo? Nikuhudumie.
Mimi nataka sumu, yaani nataka hiyo sumu ya kuua, sijui unaelewa, yaani ya kuua hata mtu, yaani nataka sumu kali.
Yaani masumu makali hapa ndo maeneo yake. Sasa ukisema hapo lisumu linaloua likitu linini? Maana mimi nina lisumu hilo ambao linaua sasa hata kama li mtu libonge bonge li binadamu likubwa na yenyewe linamgaragaza chini. Sasa sema tu ndo sitangazi li serikali likinikamata hapo mimi ndaenda kwenye madebe sasa hivyo.
Hiyo sumu naweza nikaipata?
Ipo ya kuliua li mtu. Ipo hiyo. Hiyo sema tu ndo siwezi nikatangaza kwenye lipaza sauti langu ili nitakamatwa. Ipo hiyo, kama unataka mimi nakupa.
Basi nahitaji.
Ila mawanawake ana roho ngumu. Sio kama unaenda kuanza kuliua huko li mtu huko. Haya. Anza kupata makesi sasa hivyo. Lakini ukiliua huko huko mimi naangalia miela kwa sababu mimi hapa nimekuja kutafuta mahela hapa Dar es Salaam. Nimetoka kwetu huku.
Nikianza kuyaonea mahuruma mawatu eti kuna lidawa la 3500 hilo ambalo linaua sana, hilo ndio 7,000 sasa.
Yaani nataka hilo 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 linaua sana, hilo ndo nalitaka mimi.
Kwa nikupe hili lote kwanza hivi hapa. Wewe dada sasa ndio nini unaanza kukimbia na mela yangu? Simama. Alafu linakimbia kweli sasa, hili linaonekana limezamilia. Yaani nikilikamata hili lazima nilifanye kitu kibaya.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma. Ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda.
Hodi humu ndani. Mbona ni mgonjwa ndani? Mtu kama umekufa.
Sijaua. Kama nisaidie.
Sasa na masumu hayo ya nini sasa kama hujaua afu umeniua na masumu? Usije kawa wewe ni uaji sasa hivi ukaniponza.
Hapana. Ilikuwa tu ni ugomvi akaanguka. Sasa maisha.
Sikia, mimi hili jambo naweza nikakusaidia kwa sababu mambo ya mamaiti maiti mimi huko nishakaa nayo sana, enzi hizo nafanya kazi kwenye remote. Kwa haya mimaiti mimi nimeshazoeaga kuyaona sasa.
Kama pesa mimi nitakupa. Chochote nitakupa unachokitaka, lakini naomba nisaidie.
Mimi sitaki mapesa yako. Hapo unaonekana likatili sana. Umekimbia kule na hela yangu usikute hata hivi umeliua.
Sasa sijui unataka gani?
Sasa sikia sasa hapa nikwambie jambo sasa. Mimi nataka kitu ambacho ulikuwa sijui unampa wewe, sio ni mume lako hilo, sio ni nani. Mimi nataka tu hata nilale tu hata na wewe.
Sasa kakaangu, tunalala na mimi akati mwenzako nina matatizo yangu nilikuwa nadhani utanisaidia. Unalala na mimi si matatizo mengine lakini haya kaka.
Kwa hiyo mimi ndo kuniingiza kwenye matatizo yako haya. Haya ni matatizo yangu. Mimi nitakuacha hapo, ndapiga kelele watu wajue kwamba unalimsala humu ndani.
Ah, usiseme.
Sasa ndo inabidi utekeleze sasa ni jambo. Ni jambo lenyewe ni dogo tu, nataka kufanya liwe likubwa. Hili ndo likubwa uliolitenda hapa sasa. Na wadada wenzio wanakupiga mawe, unaonekana likatili sasa hivi.
Sawa. Sana mkupa basi.
Sasa ndio ufanye hivyo, ongoza sasa hivi.
Nitakupa hata nyumba zangu.
Alafu wewe tabia za kunifanya mimi limkandarasi, mimi nikwambia na shida na nyumba. Wewe nimekwambia nipe hiyo kitu. Alafu kimali kidogo tu cha kunipa mimi unaanza kuleta makomplaini. Ndapiga mbiu au nipige mbiu? Fanya hivyo. Wewe unadhani ni kazi kusolve mambo ya mimaiti hii ni mikazi midogo. Yaani nguo ni mtu mwingine ningeshakimbia. Mimi sema tu nimekaa nayo sana mochwari haya mamaiti ndio maana hivyo. Wewe mtoto mzuri, wewe toa tu hiyo kitu hiyo hapo mimi nikusevu tu hapo na hamna mtu atakayejua sasa hivyo.
Una hakika nikifanya hivyo?
Yaani wewe mimi nakusaidia, wewe fanya, sema mawasiwasi wako haya ndo watakukuta sasa humu utaenda Lupango kwenye alidebe sasa hivyo.
Utanisaidia? Basi fanya alafu. Basi fanya kwanza alafu.
Utafanyaje sasa hapa hapa afu na limaiti linaniangalia hivi. Twende wewe ndo nalijua lichumba lenu.
Yaani kamsiri kwanza.
Wewe ni msiri wapi maana wewe tukafanya ile jambo letu ndo mambo ya kumsiri tutamsiriki kwanza. Mimi ndafanyaje jambo alafu limaiti linaangalia hapo unadhani hata yule mjomba anaweza akananilii kwenye mazingira fulani. Hebu tangulia basi mimi nalijua lichumba hilo.
Ukinigeuka.
Hapo sasa kwenye kugeuka mimi ndo ndakugeuka hapa hapa sasa. Kwa sababu mimi kila kitu na nini wewe unaleta macomplain sasa hivi. Wewe tangulia kama unataka kusaidia mimi ndapiga ngolo.
Asa mimi nitaniweje kama kweli utaweza
Wewe kama unaanza kutaka mabilifu bilifu mauaminifu uaminifu mimi nakuacha hapo napiga na ngolo. Maana unaonekana wewe ni libichi. Kajambo mwenyewe kadogo tu kunitolea hapo na malaya yenyewe na wewe utapata hapo unaanza kunisumbua sumbua mimi sasa hivi.
bali sawa nitakupa.
Sasa ndio ukanipe unataka unipie hapa hapo huku limaiti linaniangalia hapa sasa. Mimi hata ile nani itashindwa sasa kufanya kazi. Wewe ongoza tu mimi nikamalize mchezo. Hapo twende bana, wewe unachelewesha chelewesha mambo kocha watukute hapo.
Yupi nimweleze isiri, atunze kabisa kabisa isiri. Ni nani nimweleze isiri, atunze kabisa kabisa isiri. Mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote.
Sikia nikwambie. Sasa hizi wewe haitakiwi ufocus kwenye hili jambo ambalo limetoka kutendeka hapa. Na mimi usio kaniona labda ndo mkatili wa kiivo. Na kama unavyojua sisi wanaume, tukiwa tuna mwamko, yani kuna wakati mtu unasahau kabisa kwamba upo kwenye matatizo. Lakini ukishamaliza tu jambo lako ndo akili inakaa sawa sasa. Sasa hivi mimi ndo nasimama sasa kwenye hili jambo lako. Na natakiwa tushirikiane kwa hili swala ili wasije wakaenda kwa kukusweka Lupango huko, ukaenda kunyea debe magerezani. Kwa kuwa wewe tayari umeshanisaidia, japo lengo langu lilikuwa sio hili, maana nimeshaendeshwa na miamko yangu sasa hivyo.
Kwa hiyo unaona hicho ulichofanya ni sawa?
Na ndio maana nimekuambia nilikuwa nataka kichwa cha chini kilale ili kichwa cha juu kianze kufanya kazi. Maana kichwa cha juu kilikuwa kifanyi kazi sasa. Mimi nilikuwa naendeshwa na kichwa cha chini sasa hivyo. Hayo ndio uyaache sasa, tu focus kwenye hili jambo lako. Acha nanili malawama, tuchukua limfuko na mashuka sasa tumbebe huyu tukafanye hiyo kazi. Maana jua lenyewe lishazama sasa hivi hapa, tulikuwa tufanye usiku huu. Hili hapa. Hapa ni kuanza na kuondoka na mamali haya mapema. Unaanza kulizika limtu na saa kama limeenda kuangalia muda kuzimu. Mtu lenyewe limekaza hilo limsaa lake kutoa. Sio nitoke na vitu hata vya faida. Naanza kumzika mtu hapa alafu namzika kumbe na mamali. Hapo hili lidundo haya sio ndo wanaitaga mayafosi haya. Kali kabisa ile hapo. Ili hapa hata mtaani 20 nachukua. Alafu naacha kuonea onea huruma. Sasa unataka tukalizike na mayafosi haya. Kwanza haya kwenye mfuko hayakai haya. Wewe shika huko, hilo mkono limeshaganda wewe, hilo halifanyi kazi yoyote. Nitaanza kulialia hapa. Hii kazi haitaisha sasa hivi. Haya mamali haya hapa. Kwanza kwani yaweka haya na yarejea hapa. Kwanza. Wewe nakwambia limkono limeganda hili una yaani wewe ni kazi la kwako alafu kwanza hili hapa tunaanza kulivalisha huko. Bana changamka, toa limkono hilo bana. Huo hilo tayari mkono limeshaganda alafu unakuwa lizembe lizembe. Kazi ni ya kwako unaniachia mimi tu. Hebu vuta huko. Alafu wewe tabia ya kulialia mimi nimekuambia mimi siitaki. Sasa hivi inabidi ukaze moyo. Yaani kulialia kwako huko utaniletea nzi hata huko nje. Yule mtu ukiniletea.
Yupi nimweleze isiri, atunze kabisa kabisa isiri.
Ana wewe kila saa nakwambia unakuwa kama litoto lidogo.
Ni nani nimweleze isiri, Atunze kabisa kabisa isiri, mana watu wananong'ona nong'ona tu hawajui chochote, wanazungumza zungumza tu hawajui chochote, wananong'ona nong'ona.
Hii kazi ni ya kwako au unanilia? Hebu Shika huko miguu. Ah, beba.